Yamkini ungefurahi sana kuona ukizunguka maeneo mbalimbali duniani kama vile ambavyo unataka. Utembelee fukwe nyingi za bahari duniani, hoteli na sehemu nyingine nyingi. Labda unaweza kusema kwamba kuna siku ukipata pesa utafanya starehe kwa kutembelea sehemu mbalimbali, kuendelea kuona maajabu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Katika mafanikio tunatakiana mema, lakini acha nikujuze. Hata uwe na pesa kiasi gani, kuna maeneo hutotakiwa kutembelea. Ni maeneo hatari, na sehemu nyingine ni kwa sababu serikali haitaki watu kutembelea huko. Hizi ni sehemu chache ambazo kamwe huruhusiwi kutembelea hata kama utakuwa na pesa nyingi kiasi gani. Kisiwa cha Nyoka ni kisiwa ambacho kipo nchini Brazil. Kina msitu mkubwa na kina nyoka wengi kuliko sehemu yoyote duniani. Watu wengi wamekuwa wakikatazwa kutembelea kisiwa hicho kutokana na hatari iliyokuwepo huko, na hata wale watu ambao wamekuwa wakienda huko kisiri wamekuwa wakifa kwa kuumwa na nyoka hao hatari. Sehemu ya kupangilia na kulipua mabomu. Hii ni sehemu iliyopo nchini Marekani ambayo hutumika kutengenezea mabomu ya nyuklia zaidi ya 1000 na kuyajaribu huko. Hata ukiangalia ardhi yake haipo na muonekano mzuri kutokana na mabomu hayo ya nyuklia ambayo yamekuwa yakijaribiwa kila siku. Serikali ya Marekani imewakataza watu kwenda huko kutokana na hatari iliyokuwepo, na hata wale wanaoishi huko ambao ndio watengenezaji wakubwa wa mabomu hayo wamekuwa wakiishi kwa tahadhari kubwa. Makumbusho ya Vatican. Endapo utafanikiwa kufika nchini Vatican, ambapo ndipo makao makuu na asili ya kanisa la Roma, kuna sehemu ambayo ndio huhifadhi nyaraka mbalimbali za siri za miaka mingi ya nyuma na hata zile za kipindi hiki. Hakuna mtu anayeruhusiwa kutembelea huko. Kuna ulinzi mkali ambao umekuwa kwa saa 24. Kinachowafanya watu kutoruhusiwa kuingia huko ni wizi. Wanahofia watu wanaweza kuingia na kuiba au kuchoma nyaraka hizo ambazo zimekuwa muhimu sana. Chumba cha Malkia. Unaweza ukatahamaki kidogo, lakini huo ndio uhalisia. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia katika chumba cha Malkia wa Uingereza, Elizabeth wa Pili, zaidi ya baadhi ya wanafamilia na yeye mwenyewe. Kwa nje, chumba hicho kina ulinzi mkubwa. Askari wamekuwa wakitembea kuhakikisha hakuna mtu anayeingia, japokuwa mwaka 1982 mtu aitwaye Michael Fan alifanikiwa kuingia na ilipogundulika haraka akatolewa na kupelekwa polisi. Chumba namba 39. Hiki ni chumba cha siri nchini Korea Kaskazini. Chumba hicho ndicho chenye siri kubwa juu ya mabomu ya nyuklia yanayotengenezwa huko. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutembelea huko zaidi ya rais mwenyewe Kim Jong-un na baadhi ya wakuu wa jeshi, kwani kumejaza siri kubwa ambazo kama zikigunduliwa basi wanaweza kupigwa muda wowote ule. Chernobyl. Hii ni sehemu ndogo nchini Ukraine. Mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 1986 kulitokea ajali mbaya sana ya bomu la nyuklia ambalo lilijilipua huko. Maji yakaathirika, ardhi na vitu vingine. Hakuna mtu anayeishi huko kwa sasa, na yeyote anayetaka kutembelea ni lazima aombe ruhusa kutoka serikalini, na hata kwenda huko hupewa mavazi maalum, kwani mpaka leo hii ile hali ya sumu ya nyuklia Bado ipo. Hii ni Factbook Channel. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuende sawa.